Bwana Yesu, Mungu wa mitume, Mungu wa manabii, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninakushukuru kwa ajili ya majira haya. Ninapungua mbele zako, nawe Mungu wangu ukaongezeke. Acha Roho wako Mtakatifu akaongezeke kwa wanangu hawa. Roho Mtakatifu ukaonekane katika maarifa, katika hekima na katika maana ile iliyofichwa juu yetu, ukatufunulie kwa kuturisha chakula chako cha kimbingu, kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Na semina hii ninaibariki, na ujumbe huu ninaubariki, na yale yote ambayo Roho umetaka yaonekane, acha yakaonekane kwenye fahamu zetu, kwenye utashi wetu, kwenye akili zetu, kwenye maisha yetu na kwenye kila kitu, katika jina la Yesu. Ninaalika serikali ya mbinguni mahali hapa, ninaalika jeshi la mbinguni mahali hapa, ninaalika Roho Bwana na yale yote ya kimbingu hiyo sehemu yetu, sehemu ya mbinguni ikapatikane wakati huu mahali hapa, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu we pray. Amen. Waweza kukaa chini. Tupo kwenye semina inayoitwa Spiritual Systems, yani mifumo ya kiroho. Watoto wa Mungu wengi hawawezi kumwona Mungu kama tu hawataweza kuona mifumo ya kiroho, kama tu hawataweza kutambua mifumo ya kiroho, kama tu hawataweza kufahamu mifumo ya kiroho. Duniani kuna mifumo, mbinguni pia kuna mifumo. Hatuwezi kutenganisha wokovu na mifumo. Hatuwezi kutenganisha mambo ya Mungu na mifumo ya kimungu. So kuna kitu kinaitwa spiritual systems, ni mifumo ya kiroho, na tunaenda kujadili mifumo 14 ya kiroho. Tulianza tangu siku ile ya kwanza katika mfumo ule wa kwanza na wa pili, na leo tunamalizia mfumo wa pili. Mfumo wa pili tulisema kwamba ni mfumo wa mbingu kupitisha mambo ya kimbingu, bracket utaandika baraka kupitia watu. Yani mfumo wa mbingu au mfumo wa kimbingu wa pili, mbingu zinapitisha baraka kupitia watu. Nikasema kwamba waombaji wengi akili zao nyingi zipo kiroho, zipo kimwili. Asilimia kubwa ya waombaji wengi utakuta anaomba kiroho lakini kimwili hayuko sensitive. Nikasema muombaji huyu kwa asilimia nyingi anaweza akapitwa na Mungu. Kwa nini? Nikasema wakati unaomba kiroho pia be sensitive katika ulimwengu wa mwili. Unapokuwa unaomba kiroho na katika ulimwengu wa mwili uko sensitive, kuna asilimia nyingi ukamwona Mungu haraka sana. Unapoenda kuomba ukisema Mungu nipatie jambo fulani, Mungu anatazama duniani ni nani aliyebeba baraka zako. Kwa hiyo wakati Mungu unamwomba kiroho, jicho lake aliko kiroho, jicho lake linaingia kimwili kabisa. Anatazama duniani ni nani aliyebeba baraka zako. Akishaona yupo somebody somewhere huko aliyebeba baraka zako, anachokifanya Mungu ni anakuunganisha naye. Akisha kuunganisha naye, maana yake ni kwamba huyu aliyebeba baraka zako ni lazima alete ile ya kwako. So watu wengi wanakutana na watu pasipo kujua. Hatukutani na watu kwa bahati mbaya. Kila mtu unayekutana naye ujue ni majira sahihi kwa ajili yako. Haijalishi ukoje, haijalishi ana hali gani, haijalishi anatenda nini, lakini kila unayekutana naye ujue amekuja kwa majira sahihi. Sikia nikueleze. Bible anasema mbinguni kulikalika na kikao, na tumtume nani aende duniani akaokoe wanadamu. Huu ni mpango wa mbingu. Yaani mbingu inawaza tumtume nani aende huko chini akaokoe wanadamu. Bible anasema aliposimama kuuliza hivyo, mbingu nzima ilikaa kimya, maana kutokea mtu alisema nitume. Baada ya masaa matatu ndipo Bible inasema Yesu akasema nitume mimi Bwana nikaokoe wanadamu. Okay. Baada ya Yesu kukubali mbinguni, haikumfanya Mungu amshushe Yesu moja kwa moja duniani. Pap, Kumfanya. Plan B ilikuwa ni hii. Okay, umeshakubali, lakini utashuka duniani kwa njia gani? Unaenda kukomboa nini? Watu. Njia ya kushuka ni watu, kwa ni lazima uzaliwe. Ni nani atakaye kuzaa? Mungu huyo. Yaani japo ni jambo la kiroho kwenye ulimwengu wa roho, mbingu zinasema na tumtume nani aende duniani akokoe wanadamu, lakini plan B Mungu anawaza duniani ni nani aliyeko duniani anaweza kwenye tumbo lake mwanangu huyu mpendwa akakaa miezi 9. Yaani jambo la kiroho limejadiliwa kiroho kwenye ulimwengu wa roho, lakini Mungu anapitisha njia ya kimwili kabisa kwenye ulimwengu wa mwili kupitia mtu Mariamu. Ndivyo ilivyo. Unapoingia kuomba baraka yako yoyote, unapoingia kuomba jambo lako lolote, Mungu ana appoint somebody huko duniani kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya hatua zako, kwa ajili ya utumishi na kwa ajili ya furaha ya wokovu. Mungu anamchagua kwa someone ambaye anaweza akakaa na akafit ndani ya maisha yako. Lakini akili nyingi za waombaji wanajua ukiomba Mungu analeta baraka tu toka mbinguni. Pap. Baba nipatie nyumba. Pap. Baba nipatie gari. Pap. Baba nipatie na mipango hii hapa ya biashara. Pap. Aya. Tunahitaji watu wa Mungu. Ukiona maisha yako yanapitia misukosuko, jua umekosa watu. Yaani ukiona unaanza kupitia hali ya kutokuelewa inakuwaje kuwaje, mimi kama nakata tamaa, mimi kama navunjika moyo, mimi kama ni hey, umekosa watu. Kuna aina ya watu ukipata, nasema ni lazima ujipende. Kuna aina ya watu ukipata, hey, hatua yako itakuwa ya kwao. Amen. Tunahitaji watu. Ukipungukiwa watu, trust me, utaanza kuona gepu kubwa huna. Okay. Ukipungukiwa watu utaanza kuona kuna vitu vingi huna, lakini watu walio sahihi wakijaa kwako, vile vitu ambavyo vilitakiwa usiwe navyo vinakuwa repressed na wao, maana wanajua ni nini cha kufanya. Watu hao wakija kwako hawana story, wanaleta ile baraka yako ambayo Mungu kaweka kwao ndani ya maisha yako. Watu hao wakija kwako hawana tena simulizi, wanakuja kubadilisha historia yako. Hey! Mungu atuletee kwa jina la Yesu. Sema Mungu aniletee.
Mungu aniletee.
Okay. Tukatazama maandiko machache. Tukatazama Mwanzo 27, 30 na 34, 35. Tukasema kwamba Esau alikosa baraka. Lakini kwa nini alikosa baraka? Alikosa baraka kwa sababu baba yake Isaka alimbariki Yakobo. Bible inasema kwamba Esau akawa analia, eti analia kwa sababu hajabarikiwa. Nikauliza, baraka ni nini? Baraka sio hela. Baraka ni nini? Baraka ni maneno. Mtu anaweza akakupa milioni, mtu anaweza akakupa bilioni, lakini bilioni ikikosa maneno, ayayayaya, si kitu. Lakini maneno yakikaa kwako, hata buku litazaa milioni. Ayayayayaya. Hey, hebu elewa, kuna mtu ana bilioni, amen, alafu kuna mtu ana maneno, lakini huyu mwenye bilioni ana maneno, lakini huyu mwenye maneno amekosa hiyo bilioni, ana kaela kadogo tu. Mimi nasema maneno yanayo uwezo yakajikopi na yakajipesti kwenye miujiza, maneno yanayo uwezo yakajikopi na yakajipesti kwenye magari, yakajipesti kwenye biashara, yakajipesti kwenye mipango mikubwa na fursa kubwa. Hebu sema maneno, maneno, maneno. Hey, tunahitaji maneno. Kwa hiyo baraka ni nini? Baraka ni maneno. Kwa hiyo Esau alikuwa akilia, sio analia kwa sababu Yakobo alipewa manyumba. Yakobo alipewa wanyama. Hakulia kwa sababu hiyo. Kilichomliza ni kwa sababu Yakobo alipewa maneno. Tazama jirani yako, mwambie jirani, unaweza ukalia kwa sababu ya kukosa maneno, ndio uone dunia imebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini mtu yuko razi aliye kwa sababu amekosa haki kubwa kweli kweli, amekosa hiki kinachoonekana, lakini maneno akaona hayana thamani. Lakini thamani inayoweza kuthaminisha hivyo vinavyoonekana ni maneno. Umebeba nini? Kuna kitu ukibeba, ukishika hata kidogo, iko kidogo kinageuka kuwa kikubwa. Kuna aina ya maneno ukibeba, ukitazama yeyote yale, hata kama yanatazamika kwenye ugumu, ukiingia kwenye hayo ugumu unaondoka, maana maneno unayo. Aya. Amen. Okay. Sasa tuendelee. Tusome katika kitabu cha Mwanzo 12. Mwanzo 12. Andika maneno haya. Jina lingine la mtu ni baraka. Utaweka mabano. Andika jina lingine la mtu ni baraka. Utaweka mabano. Utaandika hivi: kuna wakati mtu anajiwa na mtu kama mwanadamu, na kuna wakati mtu anajiwa na mtu kama baraka. Hivyo jina lingine la mtu ni baraka. Okay. Mwanzo 12 mstari ule wa 20. I mean Mwanzo 12 mstari ule wa pili. Rabo sekere tardozukutia. Watu wa Mungu ni lazima tuheshimu watu. Yaani ni heri ukatumia masaa 6 au hata siku moja kuomba kwa ajili ya watu. Yaani hakikisha unaomba kwa ajili ya watu. Ndio maana Bible inasema hivi, Mungu akamwambia Adamu, nitakupa kufanana naye. Kuna wale watu wetu wanafanana na sisi, wanafanana na tabia zetu na sifa zetu, toka yetu na kuingia kwetu tunafanana nao. Yaani hao wakija wanaweza kujua huyu mtu sasa hivi ana jambo gani, huyu mtu sasa hivi ananijua zaidi ya ninavyojijua. Amen. Kuna watu hao wapo huko somewhere wanamngojea mtu mmoja tu atakayesimama kuwavuta waingie ndani ya maisha yao. Okay, Mwanzo 12 mstari wa pili. Bible inasema kitu hiki. Bible inasema hivi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Hebu nielewe vizuri, hebu nielewe vizuri. Bible inasema hivi, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa. Haitoshi, anasema na kukubariki, hey, na kulikuza jina lako, hey, nawe uwe baraka. Focus yangu ipo kwenye hivi, nawe uwe baraka. Ni mtu kabisa, lakini ameambiwa nawe uwe baraka. Ni mtu kabisa, lakini kuna hiyo statement. Yaani ni mtu amebadilishwa kwenye utu, kwenye ubinadamu, amebadilishwa, ameingia kwenye kuwa baraka. Ayayaya. Mungu akimtazama hamuoni kama mtu wa kawaida. Mungu akimtazama anamwona huyu kashabadilika, hayupo kwenye ubinadamu tena, ameingia kwenye baraka. Hey, kuna watu ukikutana nao ni watu kweli 100%, lakini kuna watu ukikutana nao walishabadilika huko, Mungu aliwabadilisha, wao ni baraka. Hey. Harabosheketi radio. Hey, Mungu nifanye niwe baraka. Na ndio maana lazima ujifunze, lazima ujifunze kumwambia Mungu muda mwingine, nibadilishe, nitoke kwenye utu wa kawaida, nibadilishe, niingie kwenye baraka. Anasema hivi, nawe uwe baraka. Ina maana mtu baraka, yaani ukimwona mikono yake baraka, ukiona kichwa chake baraka, ukiona uwepo wake baraka, maana ndani yake amekuzwa jina, maana ndani yake amebarikiwa, maana ndani yake ameongezwa, maana ndani yake yuko maradufu, amegeuzwa kwenye hali ya kawaida, amekuwa sio kama wanadamu wengine watembeavyo, waingiavyo na hali zao, wamebadilika, wameingia kwenye hali nyingine kabisa, yaani wao ndio baraka. Kumbe kuna baraka kama mtu.
Kwa kuna wengine unawapokea ndani ya maisha yao, unachukulia kama watu wa kawaida, lakini kumbe walishabadilishwa hao, sio kama wengine. Yaani hao walishabadilishwa, waliondoka kwenye uwanadamu wa kawaida wakaingia kwenye namna ya kubadilishwa, wakafanywa kuwa baraka. Baba nibariki, unakutana nayo baraka. Hey. So kuna watu aina mbili. Kuna watu wasiobadilishwa au wasiofanywa kuwa baraka. Yaani wao ukikutana nao ni wako tu, hawakubadilishwa, na anayebadilisha ni Mungu mwenyewe. Nasema Mungu wangu akubadilishe kwa jina la Yesu. Hawajafanywa kuwa baraka. Lakini kuna watu ambao mbingu imewageuza kwenye wanadamu wa kawaida, ikawapeleka kwenye wanadamu usiokuwa kawaida, na mtu akawa baraka. Akiingia eneo anaathiri eneo lililolaanika, akiingia linabarikiwa, maana amefanywa kuwa baraka. Eneo lililokataliwa akiingia linakubaliwa, maana amefanywa kuwa baraka. Eneo lililoharibika likiingia, akiingia linajengwa upya, maana amefanya. Nasema Mungu akufanye kuwa baraka. Hebu sema Bwana, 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 Bwana. Sema Bwana, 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 unifanye niwe baraka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Okay. Bible inazungumza kitu cha ajabu sana. Inasema nawe uwe baraka. Yaani mtu anafanywa kuwa, mara ya kwanza kuwa huko kwenye ile namna aliambiwa awe, lakini baada ya kuambiwa nawe uwe, maana yake akatang, akageuka kutoka hatua moja akaelekea hatua nyingine. Kwa nini watu wengi hawamuoni Mungu? Watu wengi hawamuoni Mungu kwa sababu asilimia kubwa ya watoto wa Mungu hawajafanywa kuwa baraka. Hii ndio solution. Kama unataka umuone Mungu wherever you are, ni heri ukatumie muda mwingi umwambie Mungu, ninahitaji unifanye niwe baraka. Unapopata nafasi ya kubadilishwa na ukawa kwenye nafasi ambayo si ya kawaida tena, ukatoka kwenye wanadamu wa kawaida ukaingia kwenye ule wanadamu wa nawe uwe baraka, wanadamu wa hii statement ya kimbingu ya nawe uwe baraka. Ukiingia kwenye situation husubiri mtu tena, maana tayari umeshafanywa. Ukiingia kwenye statement, mazingira hayakutishi tena, maana tayari umeshafanywa. Ukiingia kwenye statement, hakuna maneno atakao kuogopesha, maana umeshafanywa. Ukiingia kwenye statement, hakuna jaribu litakalo kuhangaisha, maana umefanywa. Nasema Mungu akufanye kwa jina la Yesu, ukawe baraka, baraka, baraka.
Amen.
Okay. Andika kitu hiki. Mtu huyu aliyefanywa, andika, mtu huyu aliyefanywa. Mtu huyu aliyefanywa. Mtu huyu aliyefanywa kuwa baraka anaingiaga ndani ya watu kupitia kitu kinachoitwa nafasi ya pekee. Mtu huyu aliyefanywa kuwa baraka anaingiaga ndani ya maisha ya watu au ndani ya mtu kupitia kitu kinachoitwa nafasi ya pekee. Na huo ndio tofauti kati ya yule mtu wako wa kawaida na huyu mtu alibadilishwa akafanywa kuwa baraka. Mtu wa kawaida anapoingia kwenye maisha ya mtu haingii kwa mlango wa nafasi ya pekee, anaingia kwenye mlango wa namna ya maelewano tu ya kibinadamu ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wa kawaida ambao hawajafanywa kuwa wawe baraka, wanapoingia kwa mtu hawaingii kwenye system ya kimbingu. Yaani hata system ya kimbingu inaporod, ina road, haiwasomi hao. Lakini kuna watu ambao system ya kimbingu ikikaa kurodi mbinguni huko inawasoma hao. Mbinguni inawaona hawa watu wako ndani ya maisha yako.
Watu ambao wanasomwa mbinguni kwenye sistimu za kimbingu zinawasoma, wakati zinarodi zinaweza kumrodi huyo mtu wako, mtu wako wa baraka anaonekana. Tunasema huyu mtu anaonekana kwenye sistimu za kimbingu ni mtu anaingia kwa kitu kinachoitwa nafasi ya pekee. Hawaingiagi ovyo ovyo, wanaingiaga nafasi ya pekee. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa ni nadra. Ndio maana tukajiuliza katika enzi za Ibrahim hakuna mwingine aliyeambiwa nawe uwe baraka. Hakuna. Maana yake inaposema nawe uwe baraka, maana yake ndio wakati ambao mtu anabadilishwa, ana turn, alikuwa kwenye aina fulani ya side, anaingia kwenye side nyingine, maana tayari ameshaambiwa nawe uwe baraka. Ameingia kwenye nyingine. Sasa huyu mtu atakayekutana na huyu mtu alibadilika, huyu mtu anaingia kwenye maisha ya huyu mtu kwa ajili ya kitu kinachoitwa nafasi ya pekee. Andika mfano wa nafasi ya pekee. Mfano wa nafasi ya pekee utasoma katika kitabu cha Mwanzo 18. Mwanzo 18. Mwanzo 18 mstari ule wa pili. Biblia inasema hivi: akainua macho yake akaona, anatazama watu watatu wamesimama mbele yake. Ibrahim kimwili, hakuona kiroho, tuelewane, hakuona kiroho, aliona kimwili, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kwa haraka kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Ni watu kabisa ambao in real sense hawakuwa wanamjua Ibrahim, yani kibinadamu, na Ibrahim kibinadamu kabisa alikuwa hawajui. Kilichofanya wajuane ni ulimwengu wa roho, kwa sababu Ibrahim ni wa rohoni na wale watu ni wa rohoni. Hey, tunajuana kwa sababu ulimwengu wa roho umeamua.
Amen.
Usisahau kitu hiko. Nje ya ulimwengu wa roho kuamua, hakuna kufahamiana nao, ila kuna wale watu wa baraka ambao tunawajua sisi, kwa sababu kuna sistimu imeamua huko ya kimbingu, ambao hiyo sistimu tunasema ni ulimwengu wa roho umeamua tuwe nao. Kwa nini? Kwa sababu wamebeba vya kwetu. Okay. Ibrahim akawaona, akaenda akainama mpaka nchi, alafu akawasihi waingie kwake. Sasa unaweza ukajiuliza, wale watu walipofikwa na Ibrahimu hawakumwambia Ibrahimu Sara mkeo yuko wapi? Hawakumwambia hivyo. Wale watu walipofikwa na Ibrahimu hawakumwambia hivyo Ibrahimu majira kama haya mwakani. Ni mpaka Ibrahimu alivyoweza kuwashawishi wakaingia nyumbani kwake. Kuna maneno na kuna baraka na kuna mafanikio huwezi kuyapata kama haina watu wako wakiwa mbali. 100%. Unaweza ukajiuliza, wale wale watu watatu walioombwa na Ibrahim walikuwa na uwezo wa kumwambia majira kama haya mwakani Sara atapata mtoto, lakini ile kauli hawakuzungumzia njiani, hapana. Hawakuzungumzia barabarani, hapana. Walizungumzia wakiwa wamesha shiba, wakiwa wamekaa kwa Ibrahimu, wamekula chakula kizuri, wametulia, ndio ambia yuko wapi Sara mkeo? It means tunasema kitendo cha Ibrahimu kualika wale watu nyumbani kwake kilikuwa ni kitendo cha Ibrahimu kuwaweka wale watu ndani ya maisha yake. Hey, ni kitendo cha Ibrahimu kuwakaribisha wa baraka yake ndani ya maisha yake. Usisahau hilo. Kwa sababu wao walikuwa na uwezo wa kuzungumza hata kabla ya kuingia kwao. Kwa nini waliingia kwao? Kulikuwa na funzo hili. Mtu wa baraka hawezi kutoa baraka kama yuko nje ya maisha yako. Mtu wa baraka yako ili atoe baraka yako, anatoa baraka yako akiwa yeye na wewe ndani ya maisha yenu. Amen. Lazima uelewe. Lakini akiwa nje ya maisha yako, hawezi kutoa baraka. Ndio tunaona mbona huyu anao uwezo kunisaidia, huyu anao uwezo kunitetea, huyu anao uwezo kufanya hiki na hiki, mbona afanye? Hey, hata kama uko naye karibu, ni karibu kwa, lakini kiroho yuko nje ya maisha yako. Ni lazima umfanye awe ndani ya maisha yako. Amen. Yes. Na hii ndio sababu ya wale watu ambao tunaona hawa wanao uwezo wa kufanya kitu kwetu lakini wanashindwa. Why? In short tunasema wako nje ya maisha yetu, hata kama tuko nao karibu kiroho wako nje ya maisha yetu. Na kiroho ili waweze kutoa vile vya kwetu kutoka kwao, Kuvifanya viwe vyetu wakatupa sisi. Solution ni ndogo tu, ni kuwafanya wale watu waingie ndani ya maisha yetu. Sasa unawafanyaje? Ndio kwenye zile nilizotoa maelekezo. Kuna njia ngapi? Tatu nadhani, kama sio nne, niliongea kipindi kilichopita. Ukiapply vile lazima umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, basi niendelee. Kwa unaweza ukaelewa Bible inasema hivi, nawe uwe baraka. Maana yake ni mtu aliyefanywa kutoka kwenye mtu wa kawaida akaingia kwenye mtu wa kuwa baraka. Ana DNA ya baraka. Kuna watu wana DNA za umaskini, wana DNA za mikosi, wana DNA za mabaya, wana DNA za mauti, wana DNA za kuzimu, wana DNA za vita, wana DNA za vizuizi. Lakini kuna watu wana DNA za baraka. Yaani hao DNA tu zinasoma mimi ni wa baraka. Hey! Sema hey! Sema hey! Mungu wangu akusaidie kwa jina la Yesu. Okay, tuendelee. Andika hivi. Tunamhitaji Simoni Mkirene. Tunamhitaji Simoni Mkirene. Yesu alikuwa ni Mungu aliye hai, lakini ikafika sehemu akabeba msalaba, alafu akachoka, alafu akadondoka. Alipodondoka chini, Bible inasema hivi, wale walinzi wakamwambia Simoni Mkirene abebe huo msalaba. Akaubeba msalaba. Manake yale maumivu ya Yesu, ule uzito wa msalaba aliubeba somebody. Unahitaji mtu wa kubeba matatizo yako. Hey! Unahitaji mtu wa kubeba magumu yako. Unahitaji Simoni Mkirene. Amen. Ya nini utake usitake, ukubali usikubali, lakini ukikosa Simoni Mkirene lazima utaona umezidiwa kimaisha. Ukikosa Simoni Mkirene lazima utaona mambo yamekuzidia. Ukikosa Simoni Mkirene lazima uone umebaki peke yako, lakini ukimpata Simoni Mkirene lazima abebe kila eneo la maisha yako. Hii ni lazima. Bible inasema hivi, akachukua ule msalaba wa Yesu akauweka kwake. Tunahitaji watu watakaochukua matatizo yetu, ambao watajisikia hapana, mimi naweza kulifanya hilo la kwako. Atachukua aina ya maisha yako akayavaa na akayafanya kama yake. Anaweza akachukua matatizo yako akayavaa akayafanya kama yake, na akakutendea na akafanya, na Mungu akamtumia kwenye makubwa, akavaa aina ya maisha yako na akawa baraka. Tunahitaji Simoni Mkirene 100%. Ukikosa Simoni Mkirene huwezi kufurahia wokovu. Simoni Mkirene anawakilisha nini? Mtu wa kubeba ya kwako. Sasa mara nyingi tunao watu wa kubeba ya kwetu kiroho. Rabashakatorimando eroduzohunta mando rudibadia. Mungu mkumbuke, Mungu mtendee kiroho. Lakini tunahitaji Simoni Mkirene wa kimwili kabisa. Yaani anayekuja kwenye ulimwengu wa mwili anavaa maisha yako. Utakapojisikia vibaya naye amejisikia vibaya. Utakapocheka naye amecheka. Utakapolia naye amelia. Mtu ambaye atabeba maisha yako, atakuwa hatua kwa hatua na wewe, ambaye Mungu atamfanya kuwa baraka, atatoa utajiri wako, atatoa lile jambo ulilokuwa unalitaka. Anaweza akafanya makubwa, maana amekuja kukubeba. Ayayayayayaya. Sema natakiwa nibebwe, sema natakiwa nibebwe kwa jina la Yesu. Yes. Watoto wa Mungu wapo kwenye wokovu, lakini wamekosa somebody, Simoni Mkirene. Wamekosa mtu ambaye anaweza akawafikia pale walipochoka, alafu akawapa support. Wamekosa mtu ambaye akafikia pale alipovunjika moyo, alafu akampa support. Wamekosa mtu ambaye pale ambapo ana maumivu akafikia akampa support. Simoni Mkirene. Karabaseketi, nyanyua mkono juu. Sema Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Sema Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Niinulie Simoni Mkirene.
Niinulie Simoni.
Niinulie mtu ambaye atabeba msalaba wangu, atabeba maumivu yangu, atabeba tabu yangu, atabeba shida zangu, atabeba fedhea zangu. Niinulie mtu kwenye ulimwengu wa mwili atakayehangaikia maisha yangu, ambaye hatafurahi mpaka amefanya jambo kubwa ndani ya maisha yangu. Mungu niinulie Bwana kwa jina la Yesu. Lazima uelewe, Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alimhitaji somebody. Wewe pia ni mwana wa Mungu, unamhitaji somebody. Unahitaji Simoni Mkirene. Simoni Mkirene akija kwako anarefusha urefu wa safari yako. Unaweza ukahisi niishie hapa. Akitokea Simoni Mkirene anakuvusha, unaelekea ng'ambo ya pili. Unaweza kusema hapa mimi kama sioni sioni. Amen. Musa, Musa, msema Musa, Musa. Msema Musa, Musa. Musa alikuwa ni Mwibrania, Mwisraeli. Waisraeli walipotaka kumwona Mungu, Mungu akamappoint Musa. Bible inasema hivi, wakalia kilio cha uchungu sana. Mungu akatazama duniani, nina nani huyo ambaye ninaweza nikamappoint awatoe hapo, awapeleke pale. Hey, lazima ulielewe hilo. Unaposimama kumwomba Mungu kiroho, Mungu anamappoint mtu kimwili kwa ajili ya maisha yako. Yaani mpaka utashangaa, atahakikisha umekula, atahakikisha una maendeleo, atahakikisha baraka iko kwako, atahakikisha mazuri yapo, atahakikisha yani ana kioro, yani ana kioro tu, maendeleo yafanyike kwako, baraka zifanyike, ujue hapo ndo anaileta kwako. Na wakati huo usimwambie mpendwa, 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 Bwana unatoa sana. Hey, unakata connection. Unapoona anafanya hivyo, na wewe funguka. Hey, kuna wengine wanakata connection. Unaweza ukashangaa Mungu tayari ameanza pale, anaanza kupiga zile dabodabo, unashangaa, unaanza kumwambia Bwana mpendwa, tulia, Bwana atatenda. Akaanza kuambia hivi, mimi ninataka nibadilishe maisha yako, mimi ninataka nifanye hiki, mimi ninataka nifanye kile. Sio kusema mpendwa, sijui, ujue huyo tayari masaa yameshakamata mbinguni, connection imesha nasa. Hey, wifi ya kimbingu inasoma, huyo tayari kwa ajili ya kuachilia ile baraka yako aliyoificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe macho. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, ni lazima uwe macho. Mwambie ni lazima uwe macho. Okay, ukipata muda jiunganishe na hiki kitu. Mungu kukuinulia Simoni Mkirene. Unaweza ukawa uko ndani ya maisha mazuri ya wokovu, lakini ukakosa Simoni Mkirene wa kimwili kabisa. Kupewa fedha za kiroho ni rahisi tu. Baba, katika jina la Yesu ninampa huyu fedha za kiroho, ni rahisi tu, lakini kimwili mtu kutoa mfukoni, siku huo ni mtihani mwingine, ni mpaka mbingu zisense. Lazima uelewi, tunahitaji Simoni Mkirene ambaye akija yeye afanye kiroho, yani adili na mambo ya rohoni, ya rohoni yupo Baba. Amen. Anadili na mambo ya kimwili kabisa, anabeba maisha yako kama ya kwake, anakava nafasi yako zaidi ya vile unavyokava wewe. Atakutangulia kwenye kila hatua zako. Utashangaa tu mambo yananyoka. Hey, ujue tayari, ujue tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Na unapoona tayari sasa mtu anaanza kufanya kile ulichokuwa unakitaka, usirudi tena kwa Mungu, Mungu nifanyie. Mungu anakuona una matatizo gani? Ulipoomba nikakuinulia huyu mtu akaanza kutenda, maana yake usirudi kwake, mkamate huyo huyo mtu, huyo huyo mtu mpaka viumane, mkamate kwenye ulimwengu wa roho. Na jana nikaelezea zile aina tatu nadhani, jinsi gani unaweza kumkamata mtu ukamfanya atoe baraka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kwa ni juzi, sijui. Amen. Okay, andika kitu hiki. Andika, mama mjane alimuhitaji Eliya. Mama mjane alimuhitaji Eliya. Utaandika katika kile kitabu cha Wafalme Wafalme wa Kwanza 17, 14 na 16. Wafalme wa Kwanza 17, 14, 16. Tunasema ulikuwa ni wakati mbaya, ulikuwa ni wakati wa njaa, wakati wa njaa Israeli, njaa everywhere. Hata mama huyu naye alikuwa anapika ili ale afe. Tunasema alipigwa kiuchumi, alipigwa kikila kitu, alikuwa anangojea tu afe. Akiwa kwenye hiari, Mungu akamuinua Eliya kwa ajili ya maisha yake. Emsema Mungu akamuinua Eliya kwa ajili ya maisha yake. Eliya alipoenda, lile debe lililotakiwa liishe alikuisha. Kile chakula kilichotakiwa kiteketea hakikuteketea. Kule kufa kulikotakiwa kufa hawakufa, wakaishi. Ukiona upo katikati ya jangwa, katikati ya njaa, afu tunalala njaa, trust me, umekosa mtu. Yaani ukiona usiku unaingia kabisa saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, ukasema Bwana nimefunga leo. Amen. Sio umefunga kwa sababu tu una hela. Amen. Ila ukaamka asubuhi eti nimelala njaa, 100% umekosa mtu kabisa, na Mungu hapendi. Ukiona imetokea shida, imeanza kama kimasiara, Kristi walikosa watu au mtu atakayeweza kumpiga Daudi. That's why alipigwa Goliath. Ila kama angepatikana huyo mtu, Daudi angepigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, lazima uelewe hilo. Amen. Kwa hiyo kushinda na kushindwa ni mtu, kupata na kukosa ni mtu. Lazima uelewe. Hata siku inapoanza, jiunganishe na watu wako. Ianze siku sema najiunganisha na watu wangu, watu wa mashariki, watu wa magharibi, watu wa kaskazini, watu wa kusini, najiunganisha nao kwa ajili ya maisha yangu, wakatoe vya kwangu. Kama kuna baraka zangu zipo kwao, zikaletwe kwangu mara moja. Utashangaa tu unapigiwa tu simu. Alo, mbona kama unaongea kiuchovu? Nyumbani kuko sawa? Kuko sawa. Bwana kuko sawa. Embu inaenda kwa akara. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini nakwambia kweli, yani kuweza kutokuweza ni mtu. Niweke chakula kigumu. Kuishi na kufa ni mtu. Mtazame jirani yako. Ndio jirani. Kuishi na kufa ni mtu. Kuna aina ya watu ukiwa nao lazima ufe. Na kuna aina ya watu ukiwa nao lazima uishi. Yaani ni lazima, yani kuishi tu na kufa tu ni watu. Mungu wangu akupe watu watakao kufanya uishi. Atoe watu watakao kufanya uwe na amani. Atoe watu ambao watakufanya ufurahie wokovu. Sema hao watu wa sehemu yangu. Kwa mama mjane alipitia hali ya jangwa kwa sababu alikosa mtu. Alienda kuokota kuni za mwisho kwa sababu alikosa mtu. Lakini alipopata mtu, ile kuni ya mwisho ikuwa ya mwisho, ule unga wa mwisho kuwa wa mwisho. Tunahitaji watu mpaka kwenye familia zetu. Akasema nijipikie mimi na mwanangu, maanake ni familia. Kumbe hata kuendelea kifamilia na kurudi nyuma kifamilia mtu. Kuna watu ukiwa nao ndani ya familia, familia inaenda mbele. Kuna watu wakiungana na familia yako, familia inasonga mbele. Hebu sema hao watu wa sehemu yangu kwa jina la Yesu. Wewe. Hebu sema. Mungu wangu akusaidie. Twende kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Ni mambo ya msingi ambayo watoto wa Mungu waga hawazingatii. Biblia inasema hivi: uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Emsema uniombe nami nitakupa mataifa Kuwa urithi wako. Biblia inasema hivi, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Majaribu yanakuwaga mengi kwa sababu kuna aina ya watu wamekosekana. Kuna watu wakikosekana matatizo yatakuwa mengi. Kuna watu wakikosekana shida zitakuwa nyingi. Kuna watu wakikosekana mikosi baraa itakuwa mingi. Ila kuna watu wakipatikana wewe utakuwa kushuhudia kila siku. Amen. Kwa sababu si wanajua nini la kufanya ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaokujulia vizuri. Sasa Biblia inasema hivi, uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Okay, mataifa kuwa urithi wako. Urithi, yani Biblia yenyewe inatambua urithi. Sio kimwili tu, yani mpaka kiroho. Bible, Mungu aliye hai anaelewa juu ya urithi. Mtazame jirani yako. Mwambie jirani, Mungu anatambua juu ya uwepo wa urithi. Sasa anasema hivi, eti uniombe mataifa kwa urithi wako. Kumbe ni urithi, ila ni urithi ambao unapewa mpaka uombe. Ndio maana anasema hivi, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Mataifa ni urithi wetu automatically. Yaani ni hapo, ni urithi wetu. Sasa ili urithi uwe sehemu yako au iwe haki yako, ni lazima uombe. Ukiomba ndio Mungu anaachilia mataifa kwa urithi wako. Omba. Mimi ilikuwa ni juzi tu hapa. Emsema juzi. Nilikuwa nimekaa. Bwana akaanza kuimba ile andiko. Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Sikutumia masaa mengi. Nadhani nitumie kama nusu saa. Kwa sababu ilikuwa ni jambo tu la ghafla, Bwana aliniambia niombe. Namaliza tu kuomba, napigiwa simu, kodi ya Lebanon. Mtazame jirani yako. Mwambie jirani, prophet anamaliza kuomba, anapigiwa simu, kodi ya Lebanoni. Nikapokea roho. Aliposema tu aro, Roho Mtakatifu akadaka. Yani nime nani ile aro, aliposema aro, Roho Mtakatifu akadaka, akanasa. Amen. Nikaanza kujisikia kuprofesai. Maana kwanza hata unapoongea na kinjenje hivi unajua hata upako unaongezeka. Bwana akaanza kuniambia mpaka kwao ni wapi, majina yake, sijui nini na nini, vitu vingi, mpaka mama watu akaanza kulia tu. Basi na mimi ndo vibe likanasa. Haya ya. Mama akasema nataka nitoe fungu la 10. Haya ya. Hebu niombe mataifa nami nitakupa urithi wako. Amen. Nikamwambia hivi, nilipomsikia tunataka nitoe fungu la 10. Sasa sio unamwambia sasa hivi sijui mtandao unasumbua, una disconnect mwanangu. Mungu anapokuletea wa baraka yako ni hapo hapo, changamka. Akikwambia njoo nenda, akikwambia nakuja subiri, maana ni wa baraka. Msema hey! Yes. Akasema nataka nitoe fungu la 10. Nikamwambia toa, namba ni hii hapa, jina ni hili hapa. Hey! Ndani ya dakika kama 10, 15 akawa tayari ametuma. Hey, nikasema wow. MC anasema 10% la Lebanoni. Hey. La kimbele mbele huko. Lakini yule mtu alikuwepo. Hivi mnielewe, yule mtu alikuwepo. Kwani hakuniona juzi yake kabla mimi kuomba? Hakuniona labda miezi iliyopita. Hakuniona. Hebu elewa kitu hiko. Kuna mtu yuko somewhere amebeba vya kwako. Ile ingie ndani yako ni wewe kuamka. Amen. Ni wewe kuamka. Omba. Tumia ile andiko, ni zuri sana.
Unamwambia Mungu, umesema ya kwamba niombe nao utanipa mataifa kuwa urithi wangu. Hey, Marekani ni urithi wangu, haya Kanada ni urithi wangu, bara la Ulaya ni urithi wangu, bara la Afrika ni urithi wangu, bara la Australia ni urithi wangu, bara la Antarctica ni urithi wangu, na watu wao ni urithi wangu. Wale bibi walivyobeba vya kwao ni vyangu, wavilete. Ayayayayayaya. Karamandosia. Lakini hatufanyi, ndio maana tumepungukiwa mkono wa Mungu. Unanielewa vizuri? Yule mtu it means alikuwa na uwezo wa kunitafuta kitambo aje atoe hiyo 10%, lakini aliletwa na maombi. Bwana akaanza kuniambia uniombe, uniombe, uniombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kusimama, nikaanza kuomba, nikasema baraka zangu zilizofichwa Ulaya zitapikwe mara moja ndani yangu, zije Afrika, zije Tanzania, zinikute Mwanza hapa hapa. Hey! Amen. Nikaanza kuzunguka kuomba. Hey, mpendwa, kuna mengine hayaji bila kuomba. Hii hela ni spirit. Mtazame jirani yako, mwambie ngoja tuongee chakula kigumu, mwambie hela ni roho. Sema hela ni roho. Kuna kitu kikifanywa ndani ya mwili wako, hii roho inakwepa mwili. Embo apite mtu mwenye hela, apite mtu mwenye hela mara moja, mwenye hela, hela yoyote tu. Kama unajiona una hela yoyote, pita tu, pita tu, pita tu, pita tu. Pita tu, chap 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 chap. Chap chap. Na hela yako njoo nayo, na hela yako njoo nayo. Tumalizie mfano unielewe vizuri. Hebu sema hela ni roho. Nipatie. Umeona ni shilingi ngapi? Hii ni shilingi 1000. Sasa sio 1000 tu. Tunasema hii ni 100,000, hii ni 1,000,000, hii ni 1,000,000,000. Hii timisi hela yoyote ni nini? Ni roho. Hii hela hii mpaka ingie kwake. Hii hela hii mpaka ingie kwake ni lazima mwili wake kwanza, mwili uwe sawa. Mwili usipokuwa sawa, kuna miili inayopinga hela. Hey, jamani. Kuna aina ya uchawi na ushirikina ukifanywa kwa mwili hata 50 uipati per day. Yaani lazima uamke. Kwa hiyo unapotaka kukomboa uchumi, jambo la kwanza ni lazima useme kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina unaopinga hela zangu, hivyo vitu ndani ya mwili wangu, hivyo vitu ndani ya mwili wangu ninaviua. Ni vitu vya msingi, lazima uelewe. Moja, mbili, hii ni shilingi ngapi? 1000. Amen. Umeona hii hela? Hii hela, let's say labda mwanangu huyu ana. Huyu mwanangu labda anaomba hela. Mungu niletee hela. Mungu nifanyie hela. Mungu nitendee hiki. Nina shida na hela. Mungu anachofanya ashushi hela. Mungu anachofanya anamuanoint, I mean anamuappoint mtu duniani amkutanishe na huyu mwanangu ili ampe baraka yake. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kuna roho zinazooperate kwa huyu. Hizo roho zinazooperate kwa huyu zinaoperate kwa yoyote yule atakayetaka kumpa hela. Ay. Nikisema kuna roho zinaoperate kwa huyu, maana yake namaanisha kuna roho zinaoperatigi kwa mtu. Amen. Kila mtu duniani ana aina ya roho zinazooperate, zinazoact ndani yake. Kuna roho ziko zina act ndani yake. Zile roho zinazooperate ndani ya mwili wake zina uwezo wa kuoperate kwa yoyote anayetaka kumpatia miujiza yake. Let's say ndani yako kuna roho inayooperate ni roho ya vizuizi. Sema roho ya vizuizi. Hii roho inayooperate ndani ya mwili ikiwa ni roho ya vizuizi, hii roho itaingia kwa yoyote yule atakayetaka kuwa baraka yako. Kwa Mungu anaweza akakukutanisha na mtu wa baraka, alafu ile roho ambayo ina act kwako ina act kwake. Unashangaa kabisa. Amen. Huyu anao uwezo wa kufanya kitu kwangu, mbona hafanyi? Sio hafanyi kwa sababu imekwaje kwaje. Kuna roho yako inayokuzuia wewe, inamzuia yeye. Unanielewa vizuri? Lazima uelewe. Kwa hiyo wakati tunaomba Mungu atuletee watu, ni lazima uondoe kila roho inayokuzuia wewe isiwazuie wao.
Lakini mara nyingi, kwa asilimia nyingi huwaga tunajiombeaga sisi, alafu wale watu wetu baraka zetu hatuombei. Lakini lazima ujue kitu hiki, mtu wa baraka aliyebeba baraka za mtu anapingwa na roho ya mtu mwenyewe. Roho ya mtu mwenyewe inampinga, yale maroho yaliyo ndani yake anampinga. Kwa hiyo ni hela kweli, kila ninapotaka kumpa, amen, zile roho zinazofanya kazi ndani yake zinakuja kunishambulia mimi na kunipinga mimi kabisa. Kwa hiyo naweza nikaona mpango wa kumpa kabisa, yaani nina wazo la kumpa, lakini zile roho zinakuja kunizuia, najikuta nairisha au sifanyi kabisa. Lazima uelewe, mtu wako wa baraka anashikwa kwa roho zako. Kwa hiyo kabla kuomba mtu wa baraka, tengeneza mwili wako, tengeneza ulimwengu wa roho wako, tengeneza nafsi yako, tengeneza kila cha kwako, ili zile roho za kwako za Mungu zioperate ndani yake. Kama umeelewa, mpigie Bwana Yesu makofi. Waweza kusimama. Ramando rebosa ya mando randosie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu wangu akafanye jambo la tofauti ndani ya maisha yako. Lazima uelewe. Kwa hiyo kabla ya kuomba mtu watu wa baraka kama sehemu ya njia anayetumia Mungu kujibu baraka anaipitisha kupitia mtu au watu, kabla ya kuwaomba watu ni lazima ujiweke sawa wewe, ulimwengu wa roho wako, kwenye nafsi yako, kwenye mwili wako, visiwepo vipingamizi na vizuizi na vifungo, ila vikiwepo vifungo na vile vipingamizi, vile vile vipingamizi vinaenda kumpinga yeye anayetaka kufanya hilo la kwako. Vile vile vizuizi vinaenda kumzuia yeye, vile vile vifungo vinaenda kumfunga yeye. Hey! Unaweza ukajikuta mimi sina hela na yule baraka zako kwa wakati naye anapigwa, hana hela kabisa. Mimi nimeyumba, unashangaa na yeye anapigwa anayumba. Zile roho zinazooperate kwako zinaenda kuoperate kwake. Na ndio maana wengine baada ya kusaidia wengine walipigwa. Lazima ukumbuke hilo. Kwa nini? Kwa sababu roho zinazooperate kwa mtu, amen, roho zinazoweza kuoperate kwa mtu ni matokeo ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo kabla ya kuomba watu, hakikisha unajiweka sawa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ili zile roho zako zikafunction na zikaoperate vizuri kwenye maisha ya hao watu. Nyanyua mkono wako juu. Sema, Mungu, hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Unipatie watu kwa ajili ya maisha yangu.
Unipatie watu kwa ajili ya maisha yangu.
Neno lako linasema katika kile kitabu cha Isaya, Isaya 43 mstari ule wa 4, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Neno lako linasema katika kile kitabu cha Isaya mstari wa kwa kuwa ulikuwa wa machoni na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Kwa sababu hiyo nitatoa kwa ajili na kabila kwa ajili ya maisha.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, toa watu kwa ajili yangu, toa watu kwa ajili ya maisha yangu, toa dunia kwa ajili yangu, toa mashariki kwa ajili yangu, toa magharibi kwa ajili yangu, toa kaskazini kwa ajili ya maisha yangu, toa kusini kwa ajili ya maisha yangu.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, toa watu kwa ajili, toa watu kwa ajili ya toa dunia,
Lete watu watakaotaabikia maisha yangu, lete watu watakaohangaikia maisha yangu, lete watu watakayebeba maisha yangu. Bwana, lete watu kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Rabasaya Rabosaka ramandosia Rabo shekeribazaya Haramando zekeribasaya badaramando zeketikarama Uribo zekeribazaya manda rabo dezekerikaramando ze Urabazaya mando zekeribazakaramando zeketia. Acha dunia itoe watu kwa ajili yetu. Acha ulimwengu utoe watu kwa ajili yetu. Miisho ya ulimwengu ikawe ni milki yetu. Acha mataifa yakawe ni urithi wetu. Tanzania, toa urithi wetu. Toa watu Tanzania watakaohangaikia maisha yetu. Toa watu Kenya, Uganda, Kongo watakaohangaikia maisha yetu. Toa watu Afrika watakaohangaikia maisha yetu.
Toa watu bara la Ulaya watakaoshughulikia maisha yetu. Toa watu Marekani ya kaskazini na kusini watakaopigania maisha yetu. Toa watu Australia watakaoleta vile vya kwetu. Kila mtu alibeba baraka yetu, hiyo baraka ikamwangaishe huko mpaka ilete mahala petu. Baba, lete watu, lete watu ya mama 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 mama. Ore be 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 be. Ore baba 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 baba. Sema kwa jina la Yesu, yale maroho yanayonizuia leo ninayaua. Yale maroho yanayonipinga leo ninayaua. Leo ninayaua. Maroho yanayonizuia hayatazuia watu wangu. Maroho yanayonipinga hayatazuia watu wangu. Wale watu ambao wamebeba baraka zangu hawatapingwa na maroho yangu, hawatafungwa na vifungo vyangu kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Jitoe kwenye vifungo, jitoe kwenye maroho ya mazuio, jitoe kwenye kuzuia, jitoe kwenye kuvunjwa, kuharibiwa, jitoe huko wasije wakavunjwa kwako. Jitoe, jitoe, jitoe. Yakaramama mama mama orebo jekeribaza yakaramandoze orabaza yakaramandoze keriba yakarabo jekerebo deza rabababababa. Wale walio kwetu lazima walete vya kwetu. Waliobeba baraka zetu lazima walete sehemu yetu. Waliobeba mali zetu lazima walete kwetu. Waliobeba utajiri wetu lazima ulete ndani yetu, lazima ingie ndani ya maisha yetu. Kama wako mbali, wapo karibu, ni lazima waje, na hii ni lazima, lazima iwe lazima. Ya karabababababa marandorororekerekerikarama jamakolekia rebozokoridima ya orindozima ya maya endokremakodirigia angrodozeketia. Hizi ni siku za Eliya, rabababa, ni siku za roho ya Eliya, rebo shakataya. Ule utajiri wetu lazima uwe sehemu yetu ya karama ya yale mafanikio yetu lazima yawe ndani yetu. Oh, rabababa, ni nyakati za utukufu. Oh, makarama mama Eribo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  yekerebo jekeriba zaya maya karamaya orebo jekeribo zaya baya baya ba arama mama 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 arebo bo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  yekerebo jekeribo zakataya. Sema kwa jina la Yesu, ninajiunganisha nao, ninajipatanisha nao. Kama rohoni nilitengwa nao, leo ninaungana nao. Kama rohoni nilitenganishwa nao, leo ninaungana nao. Kama waliondoka kwangu, wakanirudie mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, kwa jina la Yesu. Ninapatana nao rohoni na mwilini, ninapatana nao, nawakaribisha ndani ya maisha yangu, ninawakaribisha waliobeba baraka zangu, nawakaribisha. Oh, wakaribie, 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 wakaribie kwa jina la Yesu. Wakaribishe, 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 wakaribishe. Yakarabababa arababababababa eremarorekerebojekeria engrodere kalamando zodekedia aredozia taramakoretiza arabashapaya mando zekeribadaya arabozokori maramando zekeribazaya maya arabo jekeriba bayaba rabazaya maya mando rebo zeketiri maya rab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 a.
Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu, maana ninaona wanaingia ndani ya maisha yako. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu. Ninaona wanakurudia ndani ya maisha yako. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu. Kuna watu Mungu anaenda kukuunganisha nao. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu. Kuna watu Mungu anaenda kukuunganisha nao, watakaotaabikia maisha yako, watakaohangaikia maisha yako, watakaobeba msalaba wako wa kimwili kabisa kabisa. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu. Yakarabababababababa. Zekeribo, zekeribo, zekeriba daramayama. Oribo bo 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 bo. Ekeribo zaparamando zokoriba dazaya. Haramando zokoriba dazaya mando ridi. Yekaraba ba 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 ba. Okaribo zekeriba daramando zaema yakaya. Orabasaya bataramando zea. O elidia mando rebo de zeketia baya. Haramando zeprema karando lede. Ore de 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 de. Ora bujekeribo zakara mama mama mama. Ore boja para badaza ya karamando zeketia. Ora bazaya bazaya baramando zea. Ora ba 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 ba. Ora bushakaramondo zekiriba zaya. Ye karabazaya mando rebo jekeriba zaya maya. Ora ba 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 ba. O rebo zekeribo jakaramando zaya maya. E rebo bo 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 bo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Amen.